Chagua rafiki mwema. Chagua rafiki mwema. Nafikiri hili amelizungumza sana kakaangu hapa, Brother Kondo, wa kwenye mada yake. Jamani, maharibiko mengi ya vijana yanaanzia kwenye marafiki. Kijana alielelewa vizuri sana katika familia inayojitambua, katika familia iliyokuwa vizuri. Mwengine unamkuta ni hafidhi al-Qur'ani, juzuu 30 ziko kichwani, lakini chizi mmoja hivi. Lakini uchizi huo kautoa wapi? Kwa marafiki. Ameshindwa kupekecha na kuchuja na kumuangalia nani wa kumfanya rafiki. Jamani, tunaambiwa hivi, ukitaka kujua tabia ya mtu muangalie rafiki yake. Kwa nini? Rafiki ana influence bwana, tena influence kubwa sana. Unaweza wewe hukuwahi kuwaza katika maisha yako kwamba utavuta bangi, alafu ukajikuta ni mvuta bangi mmoja mkubwa sana. Nakumbuka sisi huwa tunafanyaga camp wakati wa likizo. Kuna camping moja tuliifanya, ilikuwa vijana wa kiume watupu. Mimi sikuwepo kwenye camp, lakini waliokuwepo wakanipa ule ushuhuda ule kwamba through that camp waliweza kuwagundua vijana 6 ambao wameshakuwa ni madrug addict. Lakini katika wale vijana 6, kijana mmoja mpaka walikuwa wanashindwa, wanataka ushauri kwangu, tunafikishaje hili kwa wazazi? Maana yake ametoka kwenye very decent home, yani nyumba ile nyumba ya Kiislamu, yani kutafuta nyumba za Kiislamu, hiyo ni mojawapo. Lakini kijana wao amekuwa ni drug addict. Sasa kumhoji amefikaje huko, ni rafiki. Alianza kumnusisha vijibangibangi, akaanza kumuonjesha, mwisho yeye akawa ni konkodi. Na kwa sababu kwao kuna hela, yeye ndo akawa anatoa hela ili mzigo ufanye nini? Upatikane. Source ni rafiki. Rafiki anaweza kukufikisha mahala ukawa ni mzinifu wa kutupwa. Rafiki. Ukishindwa kuwa makini kwenye kuchagua rafiki. Rafiki anaweza kukufanya wewe kuwa mwizi. Wakati tena saa nyingine unaiba, afu hata ukiulizwa unasema mimi hata sijui kwa nini nimeiba. Yaani yeye ana hela kuliko hizo alizoiba, lakini anaiba. Yeah. Yuko mtu anaiba, alafu hizo hela alizoiba zenyewe anawagea rafiki zake, wala hana shida nazo. Anaiba kitu ambacho hata hakihitaji, lakini anafanya nini? Anaiba. Kwa nini? Amekuwa influenced na watu anaokaribiana nao sana, rafiki zake. Rafiki anaweza kukufanya ukawa tayari kuswala. Unafika muda wa swala, anakwambia hatutaswali bwana, muda wa swala ni mrefu, yani baina ya dhuhuri na mpaka yeye hivyo, yani unakuja kushtuka swala nyingine imeshaingia, imeshakupita hiyo. Alafu anakuwa mzuri wa kukuonyesha mlango wa toba, kwa unakubali. Tahamaki kwako wewe inakuwa kuacha swala ni kitu cha kawaida. Rafiki anaweza kukufanya ukawa unavaa nguo iliyochanika ulionunua mwenye dukani 50,000. Nguo iliyofanya nini? Iliyochanika. Najua mnanielewa eh? Kuna fashion siku hizi eh? Suruali inauzwa dukani imechanika chanika hivi. Alafu inauzwa bei kubwa.
Na wewe unaenda unanunua, unavaa, unajiona mjanja. Kumbe umevaa nguo iliyochanika ambazo walitakiwa wavae machizi. Lakini unavaa wewe mtu mwenye akili timamu, alafu unajiona wa mjini, unajiona mjanja, kumbe mjinga mmoja hivi. Umeshindwa kujielewa. Lakini where influence imetokea ni kwa rafiki. Kwa naombeni vijana wangu, be careful nani unamfanya kuwa rafiki yako. Be wise kwenye kuchagua rafiki. Muangalie mwenendo wake mtu kabla hujamchagua na kumfanya kuwa rafiki yako. Ukikosea kwenye kuchagua rafiki, utajikuta unaingia mahala usipopatarajia. Alafu wakati mwingine kutoka pia ikawa ngumu. Au unakuja kushtuka ushapata maharibiko, maharibiko ambayo hayatengenezeki tena. Nimeshakaa na kijana ambaye akapata maharibiko, natakiwa nimfanyie counseling. Yaani hata ukimfanyia counseling miaka 10 huwezi kureform kile kilichofanya nini? Kilichotokea. Sababu amekuwa influenced na rafiki, akawa bingwa wa kufanya masturbation, wanaume wake umepotea. Kwa yeye hatakuja kuitwa mume wala hatakuja kuitwa baba katika maisha yake. Unawezaje kulibadilisha hilo? Unamkanseli tu ili akili yake ifanye nini? Itulie, ikubaliane na hali. Lakini kuibadilisha hali ikawa haiwezekani tena. Madaktari wote wamefanya kimo, wanasema huyu tena basi si riski. Lakini aliyomfikisha huko ni rafiki. Kwa hiyo kuweni makini kwenye kuchagua nani anakuwa rafiki yako, isije ikafika mahala inafika siku ya kiyama unasema ya laitani nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu, leo amenifanya mimi naingia katika moto wa nini? Wa jahannam. Kwa chagueni marafiki wema, marafiki ambao watakuongozeni katika wema na uchamungu, na msichague marafiki ambao watakupelekeni katika uovu na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuharibikiwa katika dunia yako na akhera yako.